Mmoja anaitwa nani? Yule mama mjane anatembelewa na Eliya, anamwambia mwanamke, niletee maji ya kunywa. Wakati anaenda kuleta maji, akamwambia lo, njoo na kipande cha mkate. Yule mama akaja na biti, akasema biti iliyopo ni hali ya hewa unayoiona, mvua haipo, watu wengi wamekufa, watu wengi wana njaa. Hata mimi hapa unga nilionao ni konzi moja tu, mafuta ni kidogo tu, kwa hiyo nimebaki nitengeneze kamkate kadogo ili tule na mwanangu tungojee kufa. Hiyo ndiyo biti aliyokuwa nayo. Lakini nataka nikwambie, Eliya mtumishi wa Bwana mpaka anaingia kwenye ile nyumba alikuwa na biti mpya. Halo, sema biti mpya. Biti sio binti. We, sijasema binti, biti. Mapigo mapya. Ana mapigo mengine. Wao wamezoea mapigo ni ya kufa kesho. Yaani mimi na mwanangu tunangoja kufa. Hayo ni mapigo walionayo, tena yamejaa ndani ya nyumba. Hayo mapigo yamejaa kwenye jamii. Hayo mapigo yamejaa kila mahali. Kila mtu anajua ya kwamba hapa sasa hali ni mbaya, hapa kila mtu angoje kufa. Lakini mtu wa Mungu Eliya ameingia na mapigo mapya, ameingia kubadilisha mapigo. Kama watu walikuwa wanasikia mapigo ya kufa kesho, Eliya alipoingia ameleta mapigo mapya. Anamwambia nenda ukanitengenezee mimi, nataka nikubadilishie mapigo. Mawazo ya kuanza kufa yatafutika. Oh, chakula kitakuwa tele, hautakuwa na uhitaji. Hayo ndiyo mapigo ya watu wa Mungu walipoingia. Na mimi siku ya leo nasimama kama mtumishi wa Mungu Eliya. Najua kwako unalia, najua kwako una mawazo, najua kwako unasema sitaishije. Nataka nikwambie, pokea kuishi kama ukiamini. Yule mwanamke aliamini, na ishara kwamba aliamini, alikubali kutengeneza ule mkate kwa ajili ya Eliya. Nami nakwambia leo, pokea kuishi tena, pokea kustawi tena, pokea kufanikiwa tena. Mapigo ndani ya moyo ninayabadilisha kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Hiyo ni biti mpya. Shangilia kwa makofi. Hiyo ni biti mpya. Hiyo ni biti mpya. Hiyo ni biti mpya. Sijaona